Ni wasaa wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tutadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari hiyo. Basi nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi nakuomba pia subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania wana michezo ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari hiyo. Basi tunakuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Miguel Gamondi hii leo tayari mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC tayari wameshamtambulisha kocha mwingine ambaye ni Mjerumani ambaye amemtangaza rasmi hii leo, na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya TS Galaxy na huyu si mwingine wanamuita Sead Ramovic kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Miguel Gamondi aliyevunjiwa mkataba wake hii leo. Msimu uliopita Sead Ramovic aliwezesha TS Galaxy kumaliza nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Afrika Kusini. Basi huyu kocha wa viwango kabisa kutoka pale katika klabu ya TS Galaxy, Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, ni kocha ambaye anakuja kuchukua viatu vya Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Zipo takwimu hapa za kocha huyu Sead Ramovic ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya TS Galaxy katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Ameiongoza TS Galaxy kwenye michezo 76, akishinda michezo 27, akitoka sare michezo 22. Amepokea vipigo pia 27. Magoli aliyofunga katika michezo 76 amefunga magoli 82. Magoli aliyofungwa katika michezo 76 amefungwa magoli 68. Clean sheet ameondoka na clean sheet 31 ndani ya michezo 76 ambayo ameiongoza TS Galaxy pale katika ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Huyu si mwingine ni Mjerumani Sead Ramovic ambaye amekuja kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Hizo ndio takwimu za kocha huyu wa viwango Sead Ramovic ambaye ni kocha mkuu kwa sasa wa Dar es Salaam Young African, ambaye leo wamemtambulisha rasmi kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi ambao wataanza kibarua chake rasmi kutumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African, na amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Mwishoni mwa msimu huu basi ndio mkataba wake utatamatika. Pengine kama atafanya vizuri basi ataweza kuongezwa na kusalia hapo katika viunga vya Dar es Salaam Young African. Kama hujasubscribe basi na kuomba gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele. Kushafanya yote hayo mawili basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kuomba subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo tulikuwa na tips kutoka pale katika klabu ya Dar es Salaam Young African juu ya kumtambulisha kocha mkuu wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African, na si mwingine huyu ni Sead Ramovic. Baada ya kuachana na Miguel Gamondi hii leo basi wamemtambulisha Mjerumani huyo kuiongoza klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, ambapo Dar es Salaam Young African wana wiki tu wataanza na Al Hilal ya Sudani katika ngalambe hizo za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa ni Sead RAMOVIC ndiye kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African baada ya kumvunjia mkataba Miguel Gamondi hii leo na kuingiza chuma kipya cha Mjerumani Sead RAMOVIC, na nimekupa takwimu zake hapo. Ameiongoza, alikuwa kocha mkuu wa TS Galaxy na ameiongoza katika mechi ama michezo 76 akishinda michezo 27, sare 22, vipigo 27, magoli ya kufunga 82, magoli ya kufungwa 68 na clean sheet 31 katika michezo hiyo 76. Huyu ni Sead RAMOVIC, kocha mpya wa Dar es Salaam Young African.